Mbogo.
Anakwenda kwa jina la Lutubija, Lutubija, Lutubija Mliambogo. Karibu sana popote pale ulipo, na hiki ni Chombo kwa Hewa. Itemo Itemo ndio jina langu. Tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini kwa masafa ya 00.0, na hiki ni Chombo kwa Hewa. Zinanyamvuliwa na Hilao mjengoni. Tuko na msanii wa nyimbo za Kisukuma anayekwenda kwa jina la Lutubija. Ngoma inakwenda kwa jina la Butemi, ndo inayosikika hivi sasa.
Nemelage welelwa balilo gagabashokela maloko hange onine botola unisunge mwigolya nabategele migongo nabachimagole bomigela baje bihenda bengemo munzela nabachimagole bomigela baje bihenda bengemo munzela.
Kwa ndani anasema yeye ni mtu fulani hivi, lakini ni kama anamdisi mtu mwingine kwamba wewe ni nani unataka kunishusha kwenye hizi sanaa, utasalimiwa na vitu fulani hivi. Lutubija, inakuwa
Bwana kaka, fresh sana.
uko vizuri?
Mimi niko poa kaka.
Tuanze na hii ngoma. Kuna vitu ni kama unavilalamikia hapa kwamba huyu mtu akiendelea kukufuatilia atasalimiwa na wanyama hivi. Ulikuwa unamdisi nani hapa?
Ah, see brother. Huu mziki una mambo mengi sana.
Muziki una mambo mengi.
Una mambo mengi sana brother.
Mambo yanaendaje lakini?
Mambo fresh bwana kaka.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Sisi tunafurahi kuwa na wewe hii leo na tunahisi ukubwa. Kwa sababu umetenga muda wa kuwa na sisi hapa. Sisi tunahisi ukubwa.
Sawa sawa.
Asante sana kwa muda wako na naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
Tuko pamoja kaka.
Asante sana. Mara ya mwisho nilikuona kwenye show ya mganga wa jadi, ulikwenda kuperform pale Bulanga mwaka juzi kama sikosei. Alikuwa na pisha wahemba wake wa dawa kama 100 hivi na kitu.
Walikuwa ni wengi kaka.
Ilikuwa ni vibe pale nini na mambo yalikuwa ni mengi kwa watu kupata muda wa kuzungumza. Sawa, mambo yanakuwaje ese?
Mambo fresh.
Tuanze na yule mganga pale tulikutana kwa wale wanafunzi, alikuwa anapisha wanafunzi kama 100 hivi na walikuwa wametoka mikoa tofauti tofauti. Na moja ya watu waliokuwepo pale kama kuburudisha pia uliitwa pale. Sasa utuweke vizuri hapa kwamba uliitwa kama msanii au pia huwa ni msanii na huwa unachukua chukua mambo fulani kwa yule mzee?
Mimi niliitwa kama msanii tu yani. Kama wasanii wengine wanavyoitwa kwenye show yani.
Kwa hiyo uliitwa kama wasanii wengine. Sawa, mimi nihisi labda ni moja kati ya watu ambao wanachukua material kwa yule mzee.
Hamna kaka.
Una namba za yule mzee?
Namba zake nazo.
Bana, anaitwa Lutubija. Karibu sana popote pale ulipo bana. Itemo Itemo ndio jina langu kama ambavyo nimekujuza mapema. Ni msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania, anafanya poa na ngoma hii ambayo inasikika hewani inakwenda kwa jina la Butemi, iko YouTube pia, ilipanda wiki moja kama sikosei. Iko hewani pia, unaweza kaifuata hapo ili uweze kuambatana nayo. Lutubija, moja kati ya maswali ambayo niko nayo hii leo. Swali langu la kwanza nataka unisaidie hapa. Kati ya wasanii wa nyimbo za Kisukuma na wasanii wa nyimbo za Bongo Flava, mnavyokuwa mnafanya kolabo, ni yupi ambaye huwa anabustiwa na mwingine?
Sawa sawa. Blaza, kwa hapo mtu anayebustiwa inategemeana sasa kaka, bwana kaka, inategemeana.
Inategemeana kiaje yani?
Yaani inategemeana msanii gani anayefanya collab.
Anafanya na nani?
Sababu asili kuna msanii mkubwa na Bongo Flava kuna wasanii wakubwa.
Naam. Wakubwa pia.
Ina maana inategemeana sasa yani collab ikoje, yani msanii gani anayefanya collab underground au msanii mkubwa.
Naam.
Yani kwa hapo mimi nikiangalia sana.
Naam, anayebustiwa ni nani? Ndio swali letu.
Hilo swali brother, see. Anayebustiwa hapo tuseme wanategemeana bwana kaka.
Anategemeana ukubwa wa msanii.
Ukubwa wa msanii.
Nani alianza kumtafuta mwingine kati ya sisi wa asili na hawa Bongo Flava? Ni nani alianza safari au alipata wazo la kwamba nikifanya na mtu fulani kuna kitu napata kwenye kazi yangu?
Mimi nadhani ni idea tu brother.
Idea.
Idea.
Niko sawa kwamba ni idea ya nani ambayo ilianza? Kwamba ni idea ya huyu wa Bongo Flava au ni idea ya huyu wa nyimbo za Kisukuma?
Inaweza kuwa ni idea ya huyu wa Bongo Flava, sababu tukiangalia hata yani nyimbo yao imepostiwa kwenye account ya Bongo Flava.
Kwenye Naam.
Inaweza kuwa huyu wa Bongo Flava amemtafuta wa asili, wakafanya kazi na ikabamba fresh ikaenda kabisa.
Naam. Naam.
Unahisi sanaa yetu inakuwa tunavyokuwa tunafanya collab na Bongo Flava au ndo tunaua asili yetu?
Lakini asili ni asili brother. Na Bongo Flava ni Bongo Flava.
Haiwezi kufa kivyo vyote. Eh? Bwana, unaweza ukashare na sisi pia kwenye komenti yako hapo chini, pia ukazungumza na sisi kwenye hili swali kwamba je, tunavyokuwa tunafanya collab na watu wa Bongo Flava, wasanii pia wa mafilamu mbalimbali, tunakuza sanaa yetu ya asili au ndo tunaitokomeza? Dondosha komenti yako hapo chini, au unaweza ukashare na sisi pia kwenye 0757 17 70 77. Itemo Itemo ndio jina langu. Swali bado tuko nalo mheshimiwa, ni ipi sanaa inayokufa? Ni Bongo Flava au zote zinakwenda juu kwa pamoja? Lakini hii sio kweli kwamba kwa pamoja ziende mbili zote, ni moja lazima iwe ya kwanza. Sasa kati ya hapa ni ipi itakayotangulia kati ya asili pamoja na Bongo Flava pale tunavyokuwa tunazifanyia collab?
Lakini brother, mimi nikiangalia hata singeli ni asili.
Naam.
Singeli hii ni asili kabisa ya Wazaramo.
Naam. Huwa inafanya collab na Bongo Flava?
Wanafanya collab.
Wanafanya collab na Bongo Flava.
Na wamekuwa hao watu.
Kwa maelezo unaonipa ni kwamba ni kama tulikopi kwenda kwenye singeli baada ya kuona ni kama sisi hatuendi sasa.
Hamna brother, tunaenda. Mimi sijasema twendi bro.
Umegongelea misumari kwamba singeli inaenda brother. Umesema hapa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kwa hiyo ilionekana ni kama tunataka kuchelewa. Speed yetu inakuwa ndogo kwa sisi watu wa Kisukuma.
Lakini mimi kwenye akili yangu tukifanya collab na msanii wa Bongo Flava mkubwa asili kwenye akili yangu, lakini mimi asili itakuwa sababu yule mtu tunayefanya naye collab yeye amekuwa anasikilizwa mpaka na nje ya nchi, ina maana Wasukuma.
Itakuwa Naam.
Tukasikiliza hadi Ulaya bro.
Tunaweza kusikiliza hata Ulaya. Tuliona Makilikili pia iliwahi kugusa dunia na naamini ilifika mbali na ilipigwa kwa mandhari ya asili na haikuwa na kolabo yoyote na ilikuwa pia. Hii inakuwaje? Kwamba mimi niamini kwamba sisi nyenzo ya kujikuza wenyewe hatuna.
Nyenzo ya kujikuza sisi wenyewe tunayo. Sababu ukiangalia kweli hata hii Makilikili.
Naam.
Makilikili alikuja brother.
Alitembea.
Alitembea kabisa yeye kama yeye. Na maana na sisi kumbe tuna huo uwezo wa kutembea sisi kama sisi.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Awe. Kwa hapo sasa inaweza kuwa labda tunajibusti, sijajua sasa. Inaweza kuwa tumepeleka kwa upande fulani hivi tunajaribu kujiboost, lakini sasa
Tunajaribu kujitafuta.
Kazi sana bwana kaka.
Tuchukulie kwenye show yangu mi kama msanii.
Sawa sawa.
Na Kingwendu.
Sawa sawa.
Ikatangazwa kesho. Watu wanakuja kwa ajili yangu au wanakuja kwa ajili ya Kingwendu? Kwenye show yangu mimi.
Watu wanakuja kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yangu mimi.
Sababu Kingwendu akienda kuperform yeye kama yeye pale kwa huku kanda ya Ziwa, hajawahi kutoboa.
Hawaji. Hatoboi kabisa Kingwendu.
Hajawahi yani.
Bana, kama ambavyo nimekujuza mapema kwamba huyu anakwenda kwa jina la Lutubija, ni msanii wa nyimbo za asili Tanzania. Kwa hawa ambao hawakufahamu na hivi sasa wanatuona na wengine wanatusikiliza pia kwenye redio, naomba utupelekee makapela ya hii ngoma inayokwenda kwa jina la Butemi ili tuweze kujua kwamba huyu ndiye Lutubija mwenyewe.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Nitaligolelage goko nazunya goko welo busaji hange nalombe masamba machimugane galisela magaji hange milemo hisamba bokolaga mpaga na basweji abo botubona bashenji abene ndoni kaji okwichama butongi umwana uyo nagonte na myanji nitaligolelage goko nazunya goko ilo busaji hange nalombe masamba machimugane galisela magaji.
Bwana, kama ambavyo nimekujuza, huyu ni Lutubija. Machimu yanatoka damu. Ina maana ni kama yamefanya kitu. Dakika chache.
Dakika chache amemaliza kuua, sio?
Hamna bro, maisha ni vita tu bwana kaka.
Wasanii nyinyi mna mambo, mnakuwa kuna vitu huwa hamweki wazi, mnakuwa mnaficha ficha. Lutubija, mambo yanaendaje kuhusiana na sanaa? Mwaka mzima umeisha na mwaka unaokuja pia naamini mnaingia kwenye game. Ni ngoma ngapi ambazo umeziandaa hivi sasa kwa ajili ya kuingia kwenye game mwaka 2025?
Kwa ngoma mimi nilizoandaa 2025 na ngoma kama 5 hivi.
Na ngoma kama 5.
Yes.
Zote ziko jikoni au ushamaliza kuzimba bado zinasubiri video?
Zote ziko jikoni, yani kwenye audio.
Zote ziko jikoni. Sawa, ila video tutegemee mwezi wa ngapi?
Video kwenye mwezi wa kwanza, wa 12 mwishoni kwenda wa kwanza itakuwa tayari video.
Itakuwa zimeanza kutoka. Zinatoka kwa pamoja au itakuwa inatoka moja moja kuangalia upepo?
Itatoka moja moja bwana kaka.
Inatoka moja moja.
Itatoka moja moja.
Kitu gani ambacho huwa kinafanya ngoma moja ifanye vizuri kati ya ngoma 5 za mwimbaji mmoja?
Mimi nahisi mwimbaji tu kuwa sahihi
kwenye ile ngoma moja.
Yes.
Inamfanya awe vizuri zaidi.
Yani kujitahidi kuwashawishi watu.
Naam.
Wakusikilize, kipaji kizungumze.
Naam.
Ngoma ikitoka poa inaenda kabisa
Inaenda moja kwa moja. Kitu gani kinaifanya ngoma iende kati ya kuimba na dawa?
Vinategemeana brother vyote.
Vyote vinatakiwa viendane.
Vinategemeana.
Dawa inatakiwa ihusike wakati gani? Wakati unakwenda studio kuimba, wakati unafanya video, au kabla hujanyanyuka kwenda studio? Dawa inatakiwa ihusike muda gani? Kwa hawa wanaotusikiliza pia, na kuna wengine wanataka kuanza kuimba ili waweze kujua.
Mimi nahisi dawa inafanya kazi yani wakati unaanza usanii.
Wakati unaanza usanii. Kwa hiyo unatushauri tuanzie kwanza kwa wataalamu.
Ukiwa unaanza usanii bwana kaka, unatakiwa uanze kabisa, yani uje kabisa tukuone.
Uwe serious.
Uwe serious. Njoo na vitu vyote, kipaji kizungumze 50%. Dawa na yenyewe 50% bwana kaka.
50%. Bwana huyu ni Lutubija anajaribu kutujuza kwamba ukitaka kufanya poa kwenye hizi ngoma za asili ni lazima uje mazima 50 kwa 50. Dawa 50 na kipawa ni 50.
Kwenye akili akili yangu, lakini mimi.
Kitu gani? Naam, kwenye Naam.
Dawa aga inasukuma 50% tu.
50% peke yake.
Zingine yani ni kipaji chako wewe na ndugu zako.
Ndugu gani unamaanisha?
Jicho la tatu brother hilo.
Wala anasema jicho la tatu, jicho la tatu hili tuweke vizuri. Ni hizo hizo dawa, si ndio?
Unajua mimi nikijizungumzia mimi. Mimi Lutubija. Kuna malutubija wengi kwenye mwili wangu mimi.
Kwa tunapotaja Lutubija tunakuwa tumetaja ndugu wengi kwenye huo mwili.
Ni wengi ambao wanasimama kwenye vitu vyangu mimi. Na maana wale wakiwa sahihi
kila kitu kinakwenda sawa.
Lakini wakiwa ndio hivyo, yani sasa mambo nakuta yanakuwa magumu zaidi.
Producer anahusikaje kwenye ngoma kama mwimbaji anaingia studio ameenea? Kwa sababu tumeambiwa ni 50 kwa mwimbaji, 50 kwa dawa. Kwa hiyo ni 100 ile, na asilimia tulipewa 100 peke yake. Producer anahusikaje kwenye ngoma?
Sasa ile
au ndio maana huwa hamwataji pengine.
Ile 100 ni ya msanii.
Ile 100 ni ya msanii.
Ni ya msanii yeye kujitafuta.
Kujitafuta. Producer anakuja kupata asilimia ngapi? Sababu ni 50 50 na asilimia ni 100 peke yake.
Hamna brother, yani vitu vinategemeana hivi. Unajua huwezi kufanya ngoma wewe kama wewe Bila producer, sababu producer anapiga beat, anaingiza vocal na rekodi nini, mambo yanakaa fresh.
bila producer kuwepo. Kuna kitu naamini ni sawa ulichokizungumza kwamba inawezekana producer kweli anakuwa hana thamani kwenye ngoma baada ya wetu kumlipa pesa. Hivi nyinyi wasanii mnavyokuwa mnapata mafanikio, huwa mnawakumbuka maproducer ambao waliwasimamia kwenye ngoma?
Unajua producer anaweza akakufanya kuwa mwanafamilia.
Naam.
Na producer mwingine anaweza kufanya kuwa mteja.
Hem, tuweke vizuri hapo.
Brother, mteja ni mtu ambaye anatoa hela yake, anarekodi, anaenda kwake.
Anamaliza, yani mnaishana kabisa.
Alafu mwanafamilia ni kwamba yani ukiwa una hela anakujali kwamba dogo dogo lake hapa imba hivi, weka Huu mstari.
anakujali, fanya hivi.
Sasa kuna maproducer wengine mteja kama mteja ana foreign sasa.
Kwa hiyo unakwenda pale unafanya kama mteja, mnamalizana.
Unaondoka unaenda nyumbani. Sasa hata kama ukija kutoboa bro, inakuwa hivyo yani.
Nakuwa hauna kimya kimya. Moja kati ya maproducer ambao wewe huwa unafanya nao ngoma ni producer wa wapi ambaye huwa anakufanyia poa hata usipomtaja pengine? Yaani ukifika yani unakuwa unajua kabisa hapa sasa nimefika nyumbani.
Unajua sisi wasanii tunatofautiana mioyo, kauli
Ni wa wapi? Naam.
na hekima pia.
Naam.
Ina maana mimi nimerekodi studio nyingi, lakini kuna studio moja waga nikienda pale
Naam. Kwa unapata amani.
unapata amani kabisa, unamsikiliza bwana kaka kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani yule ni kama mwanafamilia sasa.
Huwa inasababishwa na nini? Msanii unalazimika kufika studio na ukaikuta ni ile ile studio ila hayupo mtu mmoja ambao unataka kufanya naye kazi, ukalazimika kurudi au kutokufanya kazi kabisa. Lakini studio ipo na kila kitu kipo, mic, vinanda na kila kitu.
Sasa unaweza ukaenda studio ukakuta bei ya pale ni kubwa, unakuta wewe hiyo pesa hauna, inabidi urudi nyumbani ujipange upya.
Naam. Naam. Manager anahusikaje kwenye kipaji?
Yaani kabla ya manager, wewe kama wewe. Yaani tunaanzaga kwanza sisi kama sisi kabla ya manager haja kuona.
Kabla ya manager.
Manager atakuja kuone kwa baadaye.
Wewe kama wewe.
Una nyimbo kama 5, video 20.
Wewe kama wewe.
Wewe kama wewe sasa, yani manager ndo anakuona baadaye sasa, anakuwa anakumanage nini.
Kwamba huyu sasa manager kazi yake ni ipi kwa msanii?
Huyu ukishakuwa na manager, kazi ya manager ni kuzimanage tu nyimbo zako.
Kuzimanage nyimbo zako.
Unaimbia wapi, video inatoka wapi, sale nini. Vitu kama hivyo.
Ila anakuwa share kwenye mambo fulani.
Tegemeana sana mkataba mmefungeje yeye, wewe na yeye.
Huwa mnaenda mahakamani pia au ni mikataba ya kawaida kwa sababu mnajiamini ile 50% ulioniambia mapema?
Brother, hamnaga mkataba wa maneno.
Ni kwenda kabisa kwenye huo sio mkataba.
Huo sio mkataba, yani labda ndugu yako yule.
Ndio anaweza akaingia bila kuweka maandishi.
Lakini mkataba kama mkataba mimi navyojua kabisa. Mmedondosha saini wewe na manager. Lazima yani maandishi kama ni mahakamani kwa mtendaji, yani ndio hivyo.
Mnavyokuwa kwenye show huwa mko peke yenu. Ila huwa mnaloga. Huwa mnamloga nani?
Sasa si hatulogi. Sisi wachawi bwana.
Tuite huwa mnafanyeje? Yaani yale maandalizi ya show ya kesho. Huwa tuite ni nini?
Unajua hii ni asili.
Hii ni asili.
Asili.
Kwa hiyo lazima mtumie unga.
Unajua neno asili.
Lazima liende kiasili zaidi.
Lazima liende kiasili zaidi. Lazima utaoshaosha.
Sasa unaoshaje wakati uko peke yako pale? Haupambani na mwingine, yani uko peke yako.
Kuna kamati kabisa ambayo ile 50 ya kule.
Ambayo inatakiwa ihusike.
Lazima ije mpaka eneo la tukio.
Ya tukio kuhakikisha kila kitu kitaenda sawa.
Sababu ukifanya vibaya huku maisha tunaishi kwa kutegemeana yani.
Niliwahi kushuhudia show moja ya msanii ambaye sitomtaja hapa, alikuwa na mwimbaji wa Bongo Flava. Sasa sijui mkataba wao ilikuwa ni mnaita matanda yale, ilikuwa ni matanda kadhaa na yalipiwe keshi. Sasa lile tanda ambalo lilitakiwa lichezwe lilikuwa ni la mwisho ili yalipiwe tena mengine. Sasa yule msanii akawa anahitaji yalipiwe kwanza yale mengine matatu yanayofuata ndipo amalizie hili la mwisho. Msanii naye akawa anasema nimeshakulipa hili la mwisho, umalizie hili ndio nikulipe. Msanii anasema hapana, unatakiwa unilipe lile linalofuata yale matatu yote. Maana tunaweza tukamaliza hili wewe ukanitema.
Kwa hiyo
Ilileta shida pale, akagoma kutoka kwenye gari.
huyo ni msanii wa Bongo Flava.
Aligoma kutoka kwenye gari. Kilichotokea pale ni wale mashabiki hawakumtaka huyu wa asili, wakawa wanamhitaji yule wa Bongo Flava aje perform pale. Sasa kwenye akili yangu nikagundua kwamba ina maana kuna muda sisi wa asili tunapelea tunabebwa na Bongo Flava. Watu walienda kwa yule msanii wa Bongo Flava wakaja pale wanataka ashuke kwenye gari aje perform hata wimbo mmoja angalau.
Hamna.
Na msanii huyu wa asili yuko pale. Mnatumia kubumbwa siku hizi Kiswahili mnatumia vijana.
Unajua bwana kaka, sawa? Msanii wa Bongo Flava kuja kupiga show za mchangani huko.
Naam.
Yaani huyo anakuwa yani hatua ya kimuziki. Ameshuka.
Ameshazima.
Yaani huyo ameshazima lakini watu bado wanamfahamu.
Sasa jukwaa lile lilikuwa linamtaka
Kwa show za mchangani mzee. Kawaida sana yani.
Sasa kwa pale ilikuwaje kwamba kwa kuwa aligoma huyu msanii, kwa nini huyu wa asili wa kwetu hakumalizia ile show? Watu walimkataa, wanataka wa Bongo Flava.
Na yeye amegoma kwenda kucheza.
Na amegoma kwenda. Niliona ni kama aibu hivi iliyotokea pale upande wetu sisi.
Unajua brother, hekima ya mtu ni kazi sana.
Wewe kwa pale ungekuwa wewe, yani tuchukulie msanii angekuwa ni Lutubija pale, wewe ungehisi huko juu au ungezalilika kwamba mashabiki wanamhitaji wa Bongo Flava, wewe hawakuhitaji, wanataka wa Bongo Flava ndio perform kwenye ule uwanja Na amegoma kuja.
Na amegoma kuja. Sasa hapo unakuwa labda bado hujajipata.
Unakuwa bado hujajipata.
Bado hujajipata yani.
Kitu gani unawaambia wasanii ambao wanatusikiliza hivi sasa?
Wasanii wanaotusikiliza hivi sasa, kikubwa ni kukaza tu. Iwe underground, iwe msanii mkubwa.
Naam.
Unajua msanii mkubwa aliyepaa kwenda juu anatakiwa akaze kule kule juu.
Naam. Kilegea
Kuna vidogo huko vinakuja.
Lesi.
Yaani ukizingua vinakuvuta kabisa. Kwa hiyo ni kupambana, wasanii wenzangu, ni kupambana kuachia ngoma, kusukuma ili game la asili lifike mbali.
Kitu gani unahisi kinaweza kikatokea kama tutakuwa tunaendelea kufanya collab na Bongo Flava?
Lakini collab nilizoziona bro, mimi mbona watu yani asili inafanya collab na wasanii waliozima wa Bongo Flava.
Niliwahi kuona ngoma ya Kisima pamoja na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego imezima, sio?
Nay wa Mitego blaza wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Yaani wa kawaida mno yule.
Sawa, kwa ushauri wako ni tuendelee kufanya collab, wala asili yetu haitakufa.
Kwenye akili za watu blaza huwezi ukawashauri. Yaani akili za wasanii wengi huwezi ukawashauri.
Huwezi kuwashauri.
Ila mimi kitu ambacho nakizungumza, tufate tu mienendo za mababu zetu, hata hao viongozi wa nyimbo zetu za asili wa kina Inaga, Lung'wecha hawa, tuwafuate tu walivyokuwa wanaenda. Na sisi tutafika tu tunakoenda. Tutatoboa tu.
Kwa tusitamani kutoka mapema.
Sio kwamba tusitamani kutoka mapema. Yaani inatakiwa hata kama unatoboa, kama nimetoboa sasa, nimeenda kupiga show basi Marekani.
Utoboe wewe.
Msanii wa asili ya Kisukuma kutoka Tanzania.
Utoboe wewe.
Nenda wewe kama wewe. Yaani uitwe kutoka Usukumani.
Hapo nimekuelewa. Bwana anakwenda kwa jina la Lutubija kama ambavyo nimekujuza mapema, bado tuko naye mjengoni. Tunakwenda kupata ngoma yake moja hapo, tukirejea tunaendelea kugonga mastori.
Igola genzela elichimulyane lyangale masaye lyakongwa shigela igola gyamayela na jegombina na simenze na botambi bagoko kumagongoli na lelo mbabongwale babina kulwa no data no gashinje igola genzela elichimulyane lyangale masaye lyakongwa shigela igola gyamayela na jegombina na simenze na botambi. Lakelaga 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 baba nkolo magashi ng'wananga ya bujo niza kwela mbembi na yako iyo webi nagashi wabatindaga bantu gete nitaligolelage goko. Hey. Nabuka nako dadela kahangelo tuwe jangwa nombogo nemelage welelwa balilo kakabashokela maloko Ange onine bodola unisunge ng'wigolya nabategele migongo. Nabachimagole bomigela baje bihenda benge mo munzila. Nabachimagole bomigela baje bihenda benge mo munzila. Nemelage welelo balelo gabajika iwe nzila ejane. Ukaza getologoye abo mlebo tongi. Hey. Tole mlo yagaye. Tesonja genzela. Togotolaga hodi. Hey. Lekelaga. Uhu. Ogotonge tegoshikagaza kyologoye nalemo munzila. Hange nale mulo yagani sonja genzela.
Haya, asante sana. Huyu anakwenda kwa jina la Lutubija. Lutubija, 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 hivi tukiwanyang'anya biti nyinyi waimbaji, unaweza kuimba?
Sawa sawa. Tunaweza kuimba.
Unaweza kuimba? Umesema una ngoma nyingi nyingi hivi, na nataka kujua ni una ngoma hata moja kati ya hizo ngoma ambazo ushawahi kuimba bila biti?
Kwamba
Una ngoma nyingi ambazo umeshawahi kutoa na video pia ziko kwenye mtandao na vitu kama hivyo hapo. Kati ya hizo nyimbo zako zote, kuna nyimbo hata moja ambayo uliwahi kupata hisia za kuiimba bila biti? Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Wela.
Wela. Iko YouTube pia?
Ipo YouTube.
Haina biti kabisa.
Biti nayo.
Niko hapo kwamba tunaweza kuimba bila biti siku tumenyang'anywa biti, kwa sababu biti sisi tumezivamia.
Sawa sawa.
Ikitokea wazungu wameamua kuzima vinanda vyao, tunazima pia.
Hamna, tunaimba, yani kipaji kinazungumza.
Swali langu ni ushawahi kutoa ngoma hata moja bila biti?
Kwa mfumo wa nyimbo za asili sisi huku.
Naam.
Kutoa nyimbo bila biti.
Sogea kwenye mic vizuri.
Kutoa nyimbo bila biti
Inakuwa kipengele.
Yani inakuwa ni kipengele. Hiyo idea, yani hiyo idea labda iwe mpya.
Kwamba huwezi kuuza.
Sio kwamba huwezi kuuza.
Ila
Yani watu tu hawajakuzoea design ile. Sababu asili ina chorus.
Naam.
Na chorus ni mauno.
Naam.
Sasa bila biti brother utachezeje mauno sasa?
Kwa hiyo unaweza usiuze huku ukauzia kwenye chorus. Mimi nimekuelewa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kama unaweza usiuze huku ukauza kwenye
chorus.
Kuna wasanii ambao tuliwahi pia kuwakuta akina mwana nani hawa? Akina mwana Kwa Lung'wecha pia waliimba bila biti, kina Jirunga, akina mwana Kanundo, Wanakawa,
Lung'wecha. Kina Mwanakawa, kina Mgote hawa.
Kwa nini waliuza na biti hazikuwepo? Lakini nyinyi mnasema hamwezi, au ulivyosema tunakwenda na wakati.
Wale waliimba bila biti lakini walikuwa na ngoma.
Kwa nini tusitumie ngoma?
Blaza, muda unabadilika, tuende na muda.
Tuokoe muda si.
Ukienda, yani sasa hivi ukienda kuweka ngoma pale, ile show ya ngoma za live zile. Unaweza ukakomea wewe na familia yako tu yani. Watu wasije kuangalia.
Kwa watu wanataka muziki zaidi.
Watu wamepitwa na speaker. Yaani akisikia speaker anasema yeah.
Ni show.
Ni show kali.
Asante Lutubija kwa muda wako. Maneno yako ya mwisho kwa hawa ambao ni underground wanajitafuta ndo wanataka waje kwenye game hili la nyimbo za asili.
Maneno ya hawa wanaojitafuta, yani wasanii wa asili, si ndio?
Naam.
Mimi napenda kuwakaribisha tu kwenye game la muziki wa asili, japokuwa
Ni gumu.
Ni kupambana kabisa kiume.
Ni vita.
Watu wameshikilia kamba hawataki kuziachia.
Bora kate mkono.
Yaani ni kupambana kabisa.
Ni kukaza.
Yaani kipaji kizungumze kabisa.
Ndio wanaweza wakapata nafasi.
Na nafasi zipo, mbona ziko nyingi tu. Ina maana inategemeana wewe unakujeje.
Naam.
Umejiandaa kivipi?
Naam.
Na kwa wakati gani?
Naam. Asante, nikupe nafasi ya kuwasalimia wasanii watatu ambao Naamini wote wako sawa sawa na sisi, lakini pia kwa sababu ya muda.
Alelekelaga, lekelaga, lekelaga, lekelaga.